Kilimo cha majani chai kimekuwa cha faida kubwa kwa wakulima, ila kiangazi cha siku za hivi karibuni kilichangia kuharibika kwa kilo kadhaa za zao hilo.
Mad people, hot. Very hot people, known as fertilizer.
Akihutubia wakurugenzi 225 kutoka viwanda 37 vya kusaga majani chai kutoka Mlima Kenya huko Embu, mwenyekiti wa shirika la KTDA David Ichoho alisema mabadiliko ya tabia nchi yalichangia pakubwa kuharibika kwa kilo nyingi za zao hilo.
We also faced a lot of challenge in terms of climate change. We just came from a very big drought, and you can note that we even lost up to 100 million kilos of tea within the first half of the year.
Mwenyekiti huyo alisema Kenya inapania kuongeza thamani ya zao hilo kutoka kwa asilimia 5 ya sasa hadi asilimia 50 katika muda wa miaka 5 ijayo.
Other issue, we are trying to do all the value addition and ensure that we can sell more tea. As the president said, that it will require us within the next 5 years to have about 50% of our value tea.
Ichoho aliendelea kusema kwamba shirika la KTDA linafanya mipango ya kuongeza uzalishaji wa majani chai katika viwanda, akiongeza kuwa viwanda vyote 37 vilivyoko katika eneo la Mlima Kenya pamoja na wakurugenzi 225 wa viwanda hivyo waliidhinisha marekebisho yanayofanywa na shirika hilo ili kuimarisha zao la majani chai.
We have shared systems, some of them like payroll system, ICT. Those are the areas that also we need to work together. Financial system management is another area that we have also discussed at our area. So ideally, most of them we are in agreement.
Alisema kukumbatia marekebisho ya shirika hilo kutasaidia kupunguza gharama ya usimamizi wa kiwanda kutoka shilingi milioni 2.5 hadi shilingi milioni 1.5 na pia kuongeza viwanda vya uzalishaji wa majani chai.
So there are areas that we are also going to consult and talk with the tea board and other stakeholders, including the government, so that the amendment can be farmer friendly.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la KTDA Enos Njeru alisema wakulima wanataka kuuza zao hilo kwa bei ya juu, ndio sababu shirika hilo linaendeleza mipango ya kuwatafutia wakulima soko.
Like direct sales, we cannot be able to take all our tea through the auction. And sometimes we had to sell some stock, huge, huge stocks, which we are able to negotiate and we are able to sell the tea outside the country.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambu.